Napenda tushare na wewe neno kwa ufupi. Biblia katika kitabu cha Isaya 28 mstari wa 16 imeandikwa, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Bwana akubariki sana. Aaminie hatafanya haraka. Na ndicho ninachotamani tushirikishane kidogo, ya kwamba aaminie hatafanya haraka. Hivyo ninasema, na Biblia inatuambia kuwa aaminie hatafanya haraka. Unapoamini ya kuwa Yesu analo jibu, analo jawabu la jambo unalolipitia, hutafanya haraka ili tu upate majibu yako. Ukiamini ya kuwa Mungu ana uwezo wa kufanya hicho kitu unachokiomba, hutafanya haraka kufanya maamuzi yako. Utamsikiliza Mungu anataka aseme nini, Mungu anafanya nini kwenye maisha yako. Ninatamani sana unielewe, mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo, ya kuwa ukiamini hutafanya haraka. Aaminie hatafanya haraka. Ninasema siku zote hapa duniani walio wengi wanasema, wataalamu wengi wanasema uyaogope mambo makubwa mawili ama manne. Na jambo la kwanza la kuogopa kwenye hii dunia ni kumwogopa Mungu. Mungu ndiye ajuae mambo yako ya sirini. Yale uyafanyayo kwa kificho yatakuwa peupe siku moja. Hata kama leo hakuna anayekuona, hakuna anayefuatilia habari zako, hata kama leo hakuna mtu anayejali habari zako, lakini yale uyafanyayo sirini yatakuwa peupe siku moja. Na jambo la kwanza ni kumwogopa Mungu. Jambo la pili ni kuwaogopa watu. Watu ndio wanaokupandisha na watu ndio wanaokushusha. Watu watasema leo anafaa huyu ajaye, hosana mwana wa Daudi, ajaye kwa jina lako e Bwana. Watakusifia sana hao watu, lakini hao hao watu watabadilisha, watasema na asurubiwe, asurubiwe, asurubiwe. Maana watu wanayo hiyo tabia, na ndio maana maandiko yanatuambia Yesu alikuwa akiongezeka kimo, lakini akiongezeka imani, akiwapendeza wanadamu na akimpendeza Mungu. Kwa maana nyingine, huwezi ukaishi kwenye ulimwengu huu kwa kumpendeza Mungu tu, lakini unapaswa umpendeze na mwanadamu. Na ndio maana maandiko yanatuambia katika vitabu vyake ya kwamba siku zote huyu mwanadamu anayo nafasi. Anasema, utasemaje unampenda Mungu ikiwa huyu jirani yako unayemuona unamchukia? Ikiwa huyu jirani yako unayemuona humwazii mema, unamwazia mabaya, unamwazia kumuua, unamwazia kumpoteza, unaamua kufanya lolote baya. Sikiliza, aaminie hatafanya haraka. Yako mambo yanakusumbua, nimesema, lakini unatakiwa kuogopa hayo mambo manne. Jambo la kwanza Mungu, la pili mwanadamu. Unatakiwa muogope mwanadamu. Watu hawa mwanangu ni wa kuogopa. Mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo, hawa watu ni wa kuogopa, maana wanaweza wakakupandisha na baadaye wakakushusha. Hawa watu wanaweza wakakutengenezea jambo la ajabu, kesi ya ajabu, mpaka ukashangaa, hivi imekuwaje? Kwa nini nimefikia hapa? Kumbe ni watu. Watu unapaswa kuwaogopa, na ndio maana there are people you have to love from the distance. Kuna watu ambao unapaswa kuwapenda wakiwa mbali, usiwapende wakiwa jirani, maana wakiwa jirani wataingia chumbani watakuua, wataingia kwenye nyumba yako watakumaliza, watajua unapoweka pesa zako kule nyumbani wataziiba, watajua kila siri yako. Ndiyo maana maandiko anasema aaminie hatafanya haraka. Jambo la tatu la kuliogopa ni kuogopa madaraka. Nafasi ulionayo Iogope sana, na kuiogopa kwake nyenyekea, maana nafasi inaweza ikakupoteza, nafasi inaweza ikafanya usiwe sana kwa Mungu, nafasi inaweza ikafanya ukajiona wewe unajua kila kitu kuliko wengine. Watu wengi watasema hivi, lakini wewe utasimamia jambo lako. Maana nini? Nafasi inaleta kiburi, madaraka yanaleta ujeuri, madaraka yanaleta kujiamini, kujiona ya kuwa wewe ni kila kitu. Lakini maandiko na uzoefu unasema tuyaogope hayo mambo. Ogopa nafasi. Nafasi uliyopewa ukiitumia vibaya itakugharimu. Jambo la nne la kuogopa ni kuogopa pesa. Wote tunatafuta pesa na wote tunataka pesa, lakini pesa zinaleta jeuri, pesa zinaleta kiburi, pesa zinaleta kujiona, pesa zinaanza kubadilisha. Kwa haya yote manne, ukiwa na Mungu wako, ukimwamini Yesu katika kweli, katika roho, mimi nakwambia hayo sio ya kuogopa, ni ya kuyaishi. Amini hatafanya haraka. Yako mambo unayoyapitia unatamani majibu uyapate leo, matokeo yake uyaone leo, lakini ukiamini utafanya haraka, maana majibu yako yako jirani. Nimekuwa nikiongea mara nyingi, is darkness before noon. Unapoelekea asubuhi, ndipo giza linapokuwa jingi, ndipo shida inapokuwa inaibuka sana, ndipo matatizo yanapoibuka sana kwenye maisha yako, ndipo unapoona dunia kama yote imekuacha, dunia imekuzunguka, dunia imekutupa. Lakini nataka nikwambie masaa haya kwamba ukiamini hutafanya haraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika kitabu tulichosoma cha Isaya ile sura 28 mstari wa 16, ilikuwa ni habari ya unabii wa Yesu Kristo ajaye baadaye, na alikuwa anatolewa unabii kama jiwe kuu la pembeni, ambalo tunaona katika kitabu cha Injili na tunaona katika Agano Jipya ya kuwa Yesu ameonekana kuwa jiwe kuu la pembeni. Nini? Ni kwa sababu kipindi kile wakati wa Israel, watumishi wa Mungu walikuwa wanapita kwenye misukosuko mizito. Wahubiri wakubwa na manabii wakubwa wa kipindi kile walikuwa wanapita kwenye misukosuko mizito, walikuwa wanateswa, wanapelekwa magerezani, wanasingiziwa kesi, wanaletewa matatizo ya kila aina. Wakati Israeli imepamba moto, moto unawaka kwa wale waliokuwa manabii, wanateseka. Kila nabii unatafutwa unabii wake. Kwa nini alisema hili? Kwa nini ametamka vile? Walitengeneza mazingira magumu sana, hasa waliokuwa katika madaraka enzi zile, waliokuwa watawala, wafalme wa kipindi kile, walianza kuwatesa manabii, walianza kuwatesa watumishi wa Mungu. Ndipo Isaya akatokea na huu nabii akasema, liko jiwe kuu la pembeni, liko jiwe ambalo hakuna mtu, hata kama utasababisha mateso, hata kama utawafunga watu, hata kama utawaumiza watu, lakini liko jiwe kuu la pembeni ambalo hilo jiwe kuu hakuna awezaye kulizuia, maana litakuwa kuu. Unaona katika Agano Jipya lile jiwe lilipotea. Historia inatuambia kuwa wale mafundi walipokuwa wanajenga hekalu, jiwe moja likapotea la pembeni, ama la kwenye kona likapotea. Lilipopotea wakaanza kutafuta, hawakuliona lile jiwe. Wakahangaika, wakaenda mpaka mtoni kutafuta, wakatafuta mawe mengine yanayofanana, lakini waashi wale mafundi walilikataa lile jiwe, wakasema hili halifai. Lakini baadaye walipolichukua kuliweka kwenye ile kona, likawa jiwe kuu. Kuna ukuu na kuna ukubwa, kuna utofauti wa ukuu na ukubwa. Unaweza ukawa mkuu lakini usiwe mkubwa. Unaweza ukawa mkubwa lakini usiwe mkuu. Wakubwa wengi tunao lakini sio wakuu. Wengi tunao, wengine ni kaka zetu, Wengine ni dada zetu, wengine ni baba wakubwa wetu, wengine ni bibi wakubwa wetu, wengine ni wanaitwa wake wakubwa, lakini hakuna nafasi ya ukuu. Ukuu anakuwaga mmoja. Mfano rahisi, hata kwenye hii nchi, hata nchi yetu ya Tanzania, let's say tuna wakubwa wanaosimamia upande wa mahakama, wako wakubwa wanaosimamia upande wa bunge, wako wakubwa wanaitwa viongozi upande wa polisi, wako wakubwa ni kiongozi upande wa jeshi lolote, wako wakubwa ni viongozi upande wa taasisi fulani, lakini sio wakuu. Mkuu anakuwaga mmoja. Hauwezi ukawa na wakuu wengi. Kwa utaita mkuu wa mkoa sawa, lakini ni mkuu kwenye mkoa wake. Hapo kwenye mkoa hakuna mwingine aliye mkuu kuliko yeye. Kwa lugha rahisi, hata ungekuja na cheo gani, hakuna mkuu kwenye huo mkoa isipokuwa yeye. Huyo ndiyo kiongozi, huyo ndiyo mwenye nafasi kubwa. Sasa Israeli walipokuwa wanapita kwenye hii taabu, wanapita kwenye hii shida, Isaya Mungu akamsemesha ya kuwa yuko ajaye ambaye litakuwa jiwe kuu la pembeni, jiwe la kona, jiwe ambalo litashikilia jengo lote. Unajua wale mafundi wanaelewa, mimi sio fundi, lakini mafundi wanaelewa ya kuwa kona ndiyo inayotakiwa kukalisha vizuri, ndiyo inayotakiwa jiwe lake likae vizuri. Wanajua kabisa hapa ni kona, tuwekeje hapo, ndipo wanapotengeneza vizuri. Sikiliza mpendwa wa Mungu, amini hatafanya haraka. Injili ya Yohana ile sura ya 8 mstari wa 58 mpaka ule 59, maandiko yanasema Yesu akawajibu. Na ile akawajibu kwenye Biblia yako kuna kama nukuu, wameweka nukuu pale. Nawaambia wazi, kabla Ibrahimu hajazaliwa mimi nipo. Mstari wa 59 sio nukuu, ni maelezo yanaendelea. Anasema ndipo wakainua mawe wamuue, lakini Yesu akajificha wasimwone, akatoka hekaluni. Kumbuka Yesu alikuwa ni eneo la hekaluni, yuko pale hekaluni. Kwa lugha rahisi tu, yuko msikitini. Kwa lugha rahisi, yuko kanisani. Yesu aliingia pale mahali. Wakati amekaa hayo maeneo, wakamuoji maswali pale juu, utaona wakamuoji maswali na wakisifia habari za Ibrahim. Lakini yeye akasemeje? Akasema kabla Ibrahimu hajakuwapo mimi nalikuwapo. Lile swala ama lile jibu liliwaudhi wazee na Mafarisayo, liliwaudhi. Kwa nini aanze kusema habari ya kwamba alikuwepo kipindi kabla Ibrahimu hajakuwepo, wakati Ibrahim ni babu wa miaka mingi aliondoka tayari? Kwa nini huyu anaanza kudharau? Kwa sababu Ibrahimu ni baba wa imani. Ibrahimu aliheshimika kuwa ni baba wa imani yao na imani yetu pia sisi wa Kristo. Sasa walipokuwa Yesu ametaja habari za Ibrahim, wao wakaona sasa hii ni dhihaka, ama hii ni kukashifu, ama hii ni kutukana, ama hii ni kudharau. Wakaachukia hawa watu, wakaanza kurusha mawe. Can you imagine? Haya mawe yalitoka wapi? Je, wanaingiaga na mawe hekaluni? Kwa nini walianza kurusha mawe? Na Biblia inaniambia walipoanza kurusha mawe, Yesu akakimbia akajificha. Sikiliza, uaminie, usifanye haraka. Maana ukijificha, ujue kwamba wakati bado ni muhimu ukajificha. Vitu vingine sio vya kujionesha tu mbele mbele, maana wakati unakuwa mfupi. Yesu mwenyewe alipoona huu sio wakati bado, akajificha. Sikiliza mpendo wa Mungu, mahali ulipo, uaminie, hautafanya haraka. Lazima uaminie, hautafanya haraka, maana utajua huu ni wakati wa kusimama, huu ni wakati wa kusema, huu ni wakati wa kunyamaza, huu ni wakati wa kufanya nini.
Yupo mwanzilishi mmoja wa madhehebu haya anaitwa Martin Luther. Aliwahi kusema, nikifika kule mbinguni nitashangaa mambo matatu. Jambo la kwanza, nitashangaa kwamba hata mimi mwenyewe nimefika. Lakini jambo la pili, nitashangaa yule niliyefikiria hawezi akafika mbinguni, ndio namkuta jamaa amekaa pale. Na jambo la tatu, niliyedhani kwamba atakuweko mbinguni hayupo. Niliyedhani huyu ndio askofu mkuu, huyu ndio mtume sijui mkuu na nabii sijui nani, sijui huyu ni mchungaji wangu, sijui huyu ni nani, yuko na kiroho sana, afu kule hamuoni. Anasema atashangaa mambo matatu. Lakini akasema pia, na kazi iliyo rahisi na nyepesi kuliko kazi zote ni kazi ya kuongea. Na wewe unajua katika nyakati ngumu ndipo watu wanapoongea mengi, ndipo watu wanaposema mengi, ndipo watu watakapokuletea mengi. Nyakati ngumu zimebeba mengi kuliko nyakati zilizo rahisi. Nyakati zikiwa nyepesi, kila mtu ni rafiki yako. Unapokuwa na pesa, kila mtu ni rafiki yako. Unapokuwa uko vizuri, kila mtu ni rafiki yako. Lakini unapofikia wakati mgumu, ndio wakati wa mambo mengi, ndio wakati wa kila mtu kupotea, wakati ambao kila mtu atakusaliti, kila mtu atasema vibaya. Sikiliza mpendwa Mungu, popote ulipo, usifanye haraka. Uamini, usifanye haraka. Mungu akubariki sana.